Daudi, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja la kazi ya askofu katika kanisa la Mungu unalokabidhiwa sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Daudi, kwa huku kuwekewa mikono yetu, kumbuka kuichochea neema ya Bwana uliyopewa kwa huku kuwekewa mikono yetu. Kwa maana Mungu hakukupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Daudi, fanya bidii. Pokea Biblia hii. Ufanye bidii kuonya na kufundisha, uyatafakari mambo yaliyomo katika kitabu hiki. Uyasome kwa bidii ili faida itokanayo nayo iwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako na kudumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Pokea pete hii, kifungo thabiti cha huduma ya Kristo na wewe. Bariki wala usilale, ili uwe mchungaji mkuu, ili mchungaji mkuu atakapoonekana upokee taji ya utukufu isiyonyauka kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Daudi, jitwike msalaba wa Kristo. Jinyime kesha na kuomba, uache tamaa mbaya za mwili na dunia, kwa maana apataye tuzo ni yule ajitwikaye msalaba hata mwisho. Msalaba huu wa Kristo uwe kati yako na Shetani, nawe upigane naye kwa ushujaa hata mwisho. Pokea Daudi, pokea fimbo ya uaskofu, ili kwa watu wa kundi la Kristo uwe mchungaji, wala si mbwa mwitu. Walishe usiwadhuru, wategemeze walio dhaifu, waponye wagonjwa, wagange waliopondeka moyo, warudishe waliotupwa, watafute waliopotea. Uwe na rehema, bali si kwa kuachilia mno. Katika kuwarudi watu usisahau rehema. Kuanzia hapa Daudi anaenda kutumika kokote kule. Na kwa sasa ni watake maaskofu sasa wamkaribishe katika nyumba ya maaskofu. Karibuni maaskofu.